Ndio hayo mahubiri ya hawa wanaojiita wana upako, hawa wanaojiita hao wana Roho Mtakatifu, wanaohubiri mafanikio, wanaohubiri sijui utapata watoto, wanaohubiri sijui utapanda kazi kwenye nini, wanachelewesha watu wa Mungu kuweza kukua. Alikuja aliyekuwa anajiita mzee wa Loliondo, walienda hata Waadventista kama nyumbu wa Serengeti. Ruhusu maisha ya kutangatanga, kwa sababu unaenda pale eti upone. Wewe nani alikwambia dawa mpaka upokee kwake? Ni yeye mpaka achote akupatie, na ni shilingi 500. Halafu anasema imetoka kwa Bwana. Mungu yupi anayeuza dawa? Kama aliwaambia tu wanafunzi wake swala ambalo ni tiba ya kiroho linalopata watu uzima wa milele, uponyaji wa kiroho, aliwaambia wanafunzi, mmepewa bure, toweni nini? Waadventista walifunga safari, baadhi yao. Na kuna hawa wanaojiita leo Tanzania wameiteka, Mungu ameujiza, Mungu wa maajabu, wanakimbilia chupa za maji, chupa za mafuta na nini. Wakija huku watu wanaenda kama kondoo wasio chochote. Na uenda na wewe umo, endelea kutangatanga, hautafika kwenye tumaini, hautafika, hautafika. Ndio maana utaona Mkristo mwaminifu, kiongozi mwaminifu, mchungaji mwaminifu anayewaambia watu njoeni, magonjwa yenu yote yatapona, shida zenu zitaisha. Ukimwona huyo mchungaji kwenye hilo kanisa, ujue huyo ni mvamizi, huyo ameshinichi, ni mpagani huyo aliyeingia ndani ya kanisa hili. Kanisa hili haliwaambii watu wamjue Yesu, wamuone Yesu, wamsubiri.